Wanafuga hata manyoka kwa sababu manyoka hayo yanakuwa yanang'ata watu.
Mungu wangu.
Mwisho wa siku wale watu waking'atwa na manyoka wakileta kesi hapa, basi yeye anaweza kuomba posho kidogo ili kusudi.
Kijana, nadhani una matatizo yenye problem. Nadhani una matatizo yenye problem.
Kama kimeumana. Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na kumeshaanza kuchangamka, na mbele yako hapa niko na mzee wetu legend ambaye ameshawahi kufanya mengi na makubwa mazuri hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunamfahamu, alikuwa ni mwigizaji mkubwa na mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya mengi makubwa. Tamthilia mbalimbali ameshiriki na tamthilia nyingi sana ameziongoza, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kujua mzee wetu amejikita hasa kwenye kitu gani, na tunaona walio wengi sana walikuwa waigizaji wakubwa na wakaporomoka, na ujumbe wake utakuwa ni upi kwa wale ambao wamefanya sanaa halafu hawajafanya kwa malengo, na ni namna gani amefika hapa. Kwa hiyo tutakwenda kujua na vitu vingi tutakwenda kuvifahamu. Mzee wangu, kwanza shikamoo.
Marhaba.
Mzee wangu tunakufahamu kama Mzee Chillo. Je, kwa majina yako halisi ni yapi? Ni Mzee Chilo hiyo hiyo au ina ipoje hii?
Mimi naitwa Ahmed Olotu.
Olotu. Ahmed Olotu.
Ndio.
Na hii Mzee Chillo ilikujaje kujaje? Kwa sababu ukipita sasa hivi sehemu yote utakuita Mzee Chillo. Hii ilikuwaje kuwaje mpaka wewe kupata jina hili?
Hii imekuja kwenye Jumba la Dhahabu, ndio jina ambalo lilipewa na kiongozi wangu Sudi Kiangala katika tamthilia ya Jumba la Dhahabu.
Jumba la Dhahabu.
Ndio.
Na ilivyoenda basi watu wakakukalili kama Mzee Chillo vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo hili jina ni ulipewa katika series ambayo ulikuwa mnaicheza, sio jina lako labda ulipewa na ndugu.
Hapana.
Aha, hongera sana. Kwanza kabisa tunaona ni mtu wa msanii ambaye mwenye maendeleo ambayo anatakiwa kwa mtu mfano kwa mtu yoyote yule. Je, unaweza kutuambia mzee wangu siri ni nini mpaka umefika hapa, tofauti na wasanii wengine ambao wamefanya sanaa kubwa, walikuwa wasanii wakubwa lakini wameporomoka? Siri ni nini mzee wangu?
Siri kwanza kubwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Aliweza kunifanya hivi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Na la pili ni kuwa na nidhamu.
Kuwa na nidhamu
Kuwa na nidhamu katika kazi, kuwa na nidhamu katika maisha, kuwa na nidhamu katika utendaji.
katika utendaji. Unavyozungumzia nidhamu katika utendaji, kuna watu wengine hawafahamu, lakini kwa uelewa wangu mimi najua nidhamu kwenye utendaji ni kwamba unapokuwa mazingira ya kazini kumheshimu mdogo na mkubwa, haijalishi vitengo. Je, hii nidhamu na kwenye kazi wewe unaizungumzia yani kipi, yani kwenye kivipi vipi hapa kwenye nidhamu?
Nidhamu kwanza, wakati. Ukiambiwa ufike mahali saa 2, inabidi ufike saa 2.
Wakati. Ndio, ndio.
Na umeambiwa fanya jambo fulani kwa ajili ya ile kazi, unafanya ile jambo unalotakiwa na director wako.
Sawa sawa.
Na wakati huo ni kwamba hauondoki wala naweza kusema hauchoki mpaka ile kazi imalizike.
Aha, usichoke.
Ndio, mpaka ile kazi imalizike.
Sawa sawa. Na tunaona una ofisi kubwa, tunaona una watu ambao wanakutegemea. Wanategemea kupata chochote kupitia wewe, kuendelesha shughuli zao au kulisha familia zao kupitia wewe. Je, unaweza ukatuambia labda hapa hii kampuni au hii ofisi labda ni inajihusisha na kitu gani, au labda kushana na Watanzania kwamba hapa tunafanya kitu fulani?
Hapa kwanza mimi ni mfanyakazi.
Mfanya kazi.
Mfanyakazi wa kampuni unaiona hapa ni kampuni mbili, kampuni ya Pilipili Entertainment na kampuni ya Mambo Media.
Mambo Media.
Ndio.
Mambo Media ni shirika la utangazaji au ni kitu gani Mambo Media?
Ni shirika la burudani.
Burudani ambalo wanajihusisha na kitu gani?
Yeah. Wanashughulisha na mambo ya filamu, mambo ya matangazo na mambo ya tamthilia.
Mambo ya matangazo na tamthilia.
Ndio.
Okay. Na jingine hili unajihusisha na kitu gani?
Lipi?
Ambalo umesema kwamba Mambo Media na jingine nimesahau kidogo. Lina
Mambo Media na Pilipili Entertainment.
Pilipili Entertainment na ni masuala ya burudani pamoja ni kwenye
Mambo ya filamu, mambo ya tamthilia, matangazo, matukio.
aha. Aha. Na kuna watu sasa hivi wanajiuliza Mzee Chillo mpaka sasa hivi ana umri gani? Una umri gani mzee wangu?
Mimi namshukuru Mungu na miaka 74.
74.
Na Mzee Chillo haubadiliki, yani tangu kipindi hicho tunakuona kwenye tamthilia, kwenye misukosuko nadhani ulishiriki ya ndugu yetu Jebras, sio?
Nashukuru, nabadilika, nakuwa mzee.
Bado na kuna wengine unajua wamezeeka lakini hawana kipato ambacho kinawafanya waendelee kufanya vizuri. Mwisho wa siku unakuta tayari wanakuwa wamepoteana, wanaishi maisha magumu. Labda nje ya sanaa, wewe ni mtumishi wa serikalini labda, au unajihusisha na kitu gani nje ya sanaa?
Sina jambo lingine ninaloshughulika nalo isipokuwa ni uigizaji tu.
Ni uigizaji.
Ndio.
Hongera sana, ama kweli sanaa inalipa. Na unaamini kwamba pesa ya sanaa ukiifanyia masiara haiwezi kurudi tena, huwezi kufanikiwa tena?
Kufanikiwa yote inamtegemea Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na mtazamaji, umeona tulikuwa na Mzee Chillo, na mpaka sasa hivi una familia ya watoto wangapi?
Mmoja, nashukuru Mungu.
Mmoja. Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Na sasa hivi yupo kimasomo au yupo geji gani?
Yupo kimaisha.
Yupo kimaisha, ashatoka hizo level. Umeona mtazamaji, amesema kwamba ana mtoto mmoja. Huyo mtoto mmoja sasa hivi anauza kandolo pale Kariakoo, anauza kandolo pale Kariakoo.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Umeona amesema kwamba mtoto wake huyo kumbe bana anauza ufuta ule wa kukaanga pale hapo miko.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Umeona mzee wetu amesema kumbe na hapo amesema nje ya masuala ya filamu labda mnajihusisha na kitu gani kingine?
Matangazo.
Matangazo. Umeona amesema kwamba wana ufugaji wa nyuki, wana nyuki wa kisasa, wana mizinga mingi tu na ndio maana
Hapana, sijasema hivyo.
Umeona amesema kwamba hata wa vijana wako hapo kwa ajili ya kuunda mizinga ya nyuki, wanaunda mizinga ya nyuki na mwisho wa siku ili kusudi waweze hayo manyuki wanafungulia umeona amesisitiza wanafungulia vioo yaweze kung'ata watu hapo chini.
Hawaundi.
Sasa kwa nini mnafungulia mizinga ya nyuki iweze kung'ata watu?
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Umeona amesema kwamba sio mizinga ya nyuki tu, wanafuga hata manyoka, wanafuga hata manyoka kwa sababu manyoka hayo yanakuwa yanang'ata watu.
Mungu wangu.
Mwisho wa siku wale watu waking'atwa na manyoka wakileta kesi hapa, basi yeye anaweza kuomba posho kidogo ili kusudi
Kijana, nadhani una matatizo yenye problem. Una matatizo yenye problem.
Umeona amesema amenipongeza kwa sababu ya kuwasili hapa, alijua kabisa tu nitamletea togwa. Amezoea zile togwa za juzi zile ambazo ukinywa tumbo linaanza kunguruma. Ndo huyu mzee wetu amezoea sasa, na unaweza ukaona jambo kama hilo sio zuri. Na mzee wetu tumesikia nje ya kujihusisha na masuala ya sanaa.
Unajua upara wako unakupendeza sana huo. Huo upara wako umekupendeza sana, ndio maana unajisemea tunavyotaka.
Umeona amenipongeza, amenisifu vizuri kabisa, amesema ananishukuru kwa kuweza kukusanya taarifa na matukio kama haya. Na huyu mzee bana, kumbe tumembaini anafanya biashara za utumbo kule Buguruni, anafanya biashara za utumbo na anajiita, umeona ana miwani hiyo, anasema yeye ni daktari wa meno, lakini meno
Sasa haya yote ni siri yako, huna haja kueleza watu.
nawaibia tu siri wa Tanzania hapa. Mtanzania ni kuibia tu siri.
Haitakuwa siri tena.
Ni kuibie tu siri kwamba mzee hapa ameweza kuchangamka, na nikuibie tu siri ameshiba maboga, na hapa chumba cha pili hapo wanauza maboga, na maboga yaliyoko hapa ni makubwa kama kichwa cha mtu.
Huyu kijana jamani ana matatizo yenye problem.
Umeona sasa, na umeona sasa anawaita vijana wake waweze kunitengenezea juisi ya maparachichi kwa sababu nimeweza kuripoti vizuri kabisa. Na mzee tukisema
Jamani watazamaji, huyu kijana nadhani huko kichwani kwake kuna vitu vya ajabu ajabu, ndio maana mumsamehe tu, msamehe tu. Unajua bado mdogo, akikua ataacha.
Mtazamaji umeona ameomba msamaha, amesema ya kwamba ni uzee tu, kwa sababu asingekuwa mzee ningemlatua makofi live na siogopi lolote, kwa sababu hapa nilipo nimechangamka, na mimi ndo ofisa ambaye serikali inanitegemea kwa ajili ya kukusanya matukio. Watu wanaouza mautumbo ya hovyo hovyo, wanauza vitu vya hovyo hovyo, mimi nakusanya matukio na wapelekea nani. Mzee wangu, labda tukiacha masiala, nimekuwa comedian ambaye natumia sanaa ya uchekeshaji kuelimisha vijana. Hasa hasa hapa katikati niliingia kwenye madangulo, sehemu zile ambazo madada poa wanapatikana, nikienda kuripoti kwamba waache zile biashara, na watu wengi sana wakawa wanasema bwana, unachokifanya ni hatari, utakuja upigwe, utakuja uumie.
Mungu wangu.
Je, ushauri wako kwangu labda ni upi, kama kumsingizia mtu kitu ambacho sio, lakini lengo ikiwa ni kuelimisha, ushauri wako kwako ni upi?
Kuwa mkweli siku zote, kuwa mkweli,
Niwe mkweli. Kwa hiyo nisisingizie watu, nitetee haki.
utetee haki. Kuwa mkweli, tetea haki siku zote.
Sasa maana yake mimi waga naenda kwa wale wadada wanaojiuza, nasema acheni kujiuza. Naenda naambia acheni kujiuza, na mara nyingi wananipiga, wananifanyaje kwa sababu ya kuwaweka wazi. Je, hiyo hapo ni nzuri au niache?
Endelea, lakini wapeleka elimu pia kwa wavulana wanaokwenda, kwa sababu wale mabinti biashara zao wanafanya na nani?
Aha, pia wanaoenda.
Hey, ndio. Na wakati watafutie shughuli mbadala wa kuweza kupata mkate wao wa kila siku.
Aha. Aha.
Biashara ndogo ndogo
Na mzee wangu, labda wewe ulivyokuwa kijana, labda hujawahi kupita pita mazingira?
sijawahi.
Haujawahi? Umeona mzee wetu bwana, kumbe amesema aliwahi mara 70. Mzee wetu amechekelea, amefurahika, amesema kwamba ni alivyokuwa kijana, lakini alivyokuwa kijana kuna kipindi ambacho alikuwa bado hajakuwa sawa sawa. Unajua sisi tunavyokuwa vijana una mapito mengi. Mzee wetu amekiri wazi kabisa kwamba Manzese pale aliwahi kupita, na baada ya kupita pale akaweza kutoa sunna kidogo, kwa sababu alikuwa amechangamka kidogo, akaweza akafyonza, amesema alifyonza.
Nadhani interview haina haja kuendelea tena, manake huko unakokwenda
Imechangamka. Nitatolewa mguu wa kuku.
mtaa wa saba.
Mzee wetu amefurahika na ameeleza wazi kabisa kwamba mzee wetu, labda tukitaka mzinga wa nyuki tunaweza tukapata.
Sijui utapata wapi.
Umeona amesema manyuki tu yako hapo, manyuki hapo hapa ni makubwa kama mapalata, mamende hivi, likiruka hivi likikung'aa.
Bado anaitwa nyuki tu, ukubwa wote bado anaitwa nyuki tu.
Ni nyuki ule mkubwa hivi limetutumuka hivi, ukiliona unaweza kusema ni mende. Mzee wangu, kwanza tunakushukuru sana.
Asante sana, na mimi nawashukuru kwa kunichangamsha asubuhi asubuhi.
Au sio? Umeona amesema mzee wetu hajanywa hata chai, kwa hiyo tumchangie shilingi 2000, na mimi nimesema sina hata 2000 hapa, nitamtumia kwenye simu. Na mzee wetu hongera sana, tumekuibia muda wako, tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Bana, hii ni Lupyana Classic. Tumeshindwa kumchangamsha mzee wetu, angekuwa ni kijana basi ilibidi tutoke naye mkuku mkuku mpaka jeshi la polisi tukaweze kumuuliza kwa nini alikuwa anafyonza mabinti alivyokuwa kijana na anafuga mzinga wa nyuki. Bana, hii ni pranki na haya ni masiara. Usije ukajua mzee wetu anafuga manyuki, na ukija kichwa kichwa basi utakutana nacho. Mzee wangu nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya.